Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 27 na ya 28. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, nina furaha kubwa kuwakaribisha wakati mwingine tena katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti, na wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena ambao Bwana umetuunganisha watoto wako ili kuendelea kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uweze kuwa pamoja na sisi, utusimamie ili neno hili lipate kutujenga, litutie nguvu, lipate kutuimarisha. Maana yuamkini kuna watoto wako wamechoka, kuna watoto wako wamekata tamaa, kuna watoto wako wana maombi mengi ambayo bado hayajajibiwa, kuna watoto wako wana mioyo ya kutaka kukushukuru. Tunaomba Mungu neno hili likamhudumie kila mmoja kadiri ya uhitaji alio nao. Baba, naomba usimpite, naomba ukamhudumie sawasawa na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu wa uzima na neno hili ndilo uzima. Nasi tunajinyenyekeza kwako katika jina la Yesu tuseme amen. Wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ambapo siku ya leo tutasoma sura ya 27 na ya 28. Katika sura ya 27 tutaangalia kwa habari ya taratibu za majeshi na za jamii katika ufalme wa Daudi. Katika sura ya 28 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya maonyo ya Daudi kuhusu hekalu. Na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 27 na 28.
Mlango wa 27. Basi wana wa Israeli kwa hesabu yao, wakuu wa mbari za mababa na maakida wa maelfu na wa mamia, na wasimamizi wao waliomtumikia mfalme kwa neno lolote la zamu za kuingia na za kutoka, mwezi kwa mwezi, miezi yote ya mwaka, wa kila zamu walikuwa watu 24,000. Juu ya zamu ya kwanza ya mwezi wa kwanza alikuwa Yashobeamu mwana wa Zabdieli, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Yeye alikuwa wa wana wa Peresi, mkuu wa maakida wote wa jeshi, mwezi wa kwanza. Na juu ya zamu ya mwezi wa pili alikuwa Dodai Mwahohi na zamu yake. Na Mkilothi alikuwa amiri, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida watatu wa jeshi mwezi wa tatu alikuwa Benaya mwana wa Yehoyada kuhani, alikuwa mkuu, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Huyo Benaya ndiye yule aliyekuwa shujaa wa wale 30, na juu ya wale 30, na katika zamu yake alikuwa Amizabadi mwanawe. Akida wa nne wa mwezi wa nne alikuwa Asaheli nduguye Yoabu, na Zebadia mwanawe baada yake, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa tano wa mwezi wa tano alikuwa Shamhuthi Mwizrahi, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa sita wa mwezi wa sita alikuwa Ira mwana wa Ikeshi Mtekoi, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa saba wa mwezi wa saba alikuwa Heksi Mpeloni wa wana wa Efraimu, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa nane wa mwezi wa nane alikuwa Sibekai Mhushathi wa Wazera, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa kenda wa mwezi wa kenda alikuwa Abiezeri Mwanathothi wa Wabenyamini, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa 10 wa mwezi wa 10 alikuwa Maharai Mnetofathi wa Wazera, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa 11 wa mwezi wa 11 alikuwa Benaya Mpirathoni wa wana wa Efraimu, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa 12 wa mwezi wa 12 alikuwa Heledi Mnetofathi wa Othnieli, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Tena wakuu wa kabila za Israeli walikuwa hawa: wa Wareubeni, Eliezeri mwana wa Zikri; wa Wasimeoni, Shefatia mwana wa Maaka. Wa Lawi, Hashabia mwana wa Kemueli. Wa Haruni, Sadoki. Wa Yuda, Elihu mmojawapo wa nduguze Daudi. Wa Isakari, Omri mwana wa Mikaeli. Wa Zabuloni, Ishmaya mwana wa Obadia. Wa Naftali, Yeremothi mwana wa Azrieli. Wa wana wa Efraimu, Hoshea mwana wa Azazia. Wa nusu kabila ya Manase, Yoeli mwana wa Pedaya. Wa nusu kabila ya Manase katika Gileadi, Ido mwana wa Zekaria. Wa Benyamini, Yaasieli mwana wa Abneri. Wa Dani, Azareli mwana wa Yerohamu. Hao walikuwa maakida wa kabila za Israeli. Lakini Daudi hakufanya hesabu yao wenye miaka 20 na waliopungua, kwa kuwa Bwana alikuwa amesema ya kwamba atawaongeza Israeli mfano wa nyota za mbinguni. Yoabu mwana wa Seruya akaanza kuhesabu, lakini hakumaliza. Na ghadhabu ikawapata Israeli kwa hayo, wala haikuhesabiwa hesabu hiyo ndani ya taarifa za mfalme Daudi. Na juu ya hazina za mfalme alikuwa Azmawethi mwana wa Adieli. Na juu ya hazina za mashambani, za mijini na vijijini na ngomeni alikuwa Yonathani mwana wa Uzia. Na juu ya hao wenye kazi ya shamba kuilima ardhi alikuwa Ezri mwana wa Kelubu. Na juu ya mashamba ya mizabibu alikuwa Shimei Mramathi. Na juu ya mazao ya mizabibu kwa ghala za mvinyo alikuwa Zabdi Mshifmi. Na juu ya mizeituni na mikuyu iliyokuwamo katika Shefela alikuwa Baal-Hanani Mgederi. Na juu ya ghala za mafuta alikuwa Yoashi. Na juu ya makundi ya ng'ombe waliolishwa katika Sharoni alikuwa Shitrai Msharoni. Na juu ya makundi waliokuwamo mabondeni alikuwa Shafati mwana wa Adlai. Na juu ya ngamia alikuwa Obili Mwishmaeli. Na juu ya punda alikuwa Yedeya Mmeronothi. Na juu ya makundi ya kondoo alikuwa Yazizi Mhagri. Hao wote walikuwa maakida wa akiba alizokuwa nazo mfalme Daudi. Naye Yonathani mjombawe Daudi alikuwa mshauri na mtu wa akili na mwandishi. Yehieli mwana wa Hakmoni alikuwa pamoja na wana wa mfalme. Na Ahithofeli alikuwa mshauri wake mfalme, na Hushai Mwarki alikuwa rafiki yake mfalme. Na baada ya Ahithofeli walikuwa Yehoyada mwana wa Benaya na Abiathari, na jemedari wa jeshi la mfalme alikuwa Yoabu. Mlango wa 28. Kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida wa vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na milki za mfalme na za wanawe, pamoja na matoashi na mashujaa, naam, waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake, akasema, Nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya babangu kwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu. Na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya babangu, na miongoni mwa wana wa babangu aliniridhia mimi, ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Sulemani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Akaniambia, Sulemani mwanao ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa babaye. Na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, Angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Ndipo Daudi akampa Sulemani mwanawe mfano wa ukumbi wa hekalu, na nyumba zake, na hazina zake, na orofa zake, na vyumba vyake vya ndani, na mahali pa kiti cha rehema, mfano wa yote aliyokuwa nayo kwa roho, katika habari za nyua za nyumba ya Bwana, na ya vyumba vyote vilivyoizunguka, na ya hazina ya nyumba ya Mungu, na ya hazina ya vitu vilivyowekwa wakfu. Tena katika habari ya zamu za makuhani na Walawi, na ya kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana, na ya vyombo vyote vya utumishi nyumbani mwa Bwana, ya dhahabu kwa uzani, kwa vyombo vya dhahabu, kwa vyombo vyote vya utumishi wa kila namna, ya fedha kwa uzani, kwa vyombo vyote vya fedha, kwa vyombo vyote vya utumishi wa kila namna, kwa uzani tena kwa vinara vya dhahabu na kwa taa zake za dhahabu, kwa uzani kwa kila kinara na kwa taa zake, na kwa vinara vya fedha kwa uzani kwa kila kinara na kwa taa zake, kwa kadiri ya matumizi ya kila kinara. Na dhahabu kwa uzani kwa meza za mikate ya uonyesho kwa kila meza, na fedha kwa meza za fedha, na nyuma na mabakuli na vikombe vya dhahabu safi, na kwa matasa ya dhahabu kwa uzani wa kila tasa, na kwa matasa ya fedha kwa uzani wa kila tasa. Na kwa madhabahu ya kufukizia dhahabu iliyosafika sana kwa uzani, na dhahabu kwa mfano wa gari, yaani makerubi yenye kutandaza mabawa na kulifunika sanduku la agano la Bwana. Hayo yote, akasema Daudi, yamenielea kwa maandiko kutoka kwa mkono wa Bwana, naam, kazi zote za mfano huu. Kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wangu, yu pamoja nawe. Yeye hatakupungukia wala kukuacha, hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Na tazama, hizo zamu za makuhani na Walawi ziko kwa utumishi wote wa nyumba ya Mungu. Nao watakuwapo pamoja nawe kwa kazi ya kila namna, kila mtu mwenye hiari aliyestadi kwa utumishi wowote. Tena maakida na watu wote watakuwa chini ya amri yako kabisa.